Wakati tunaongea umesema wewe ni producer lakini pia ni director, na mara nyingi naweza nikasema wewe ni Mtanzania lakini pia unaishi South Africa, ambapo pia huko umefanya kazi zako ambazo ni kazi kubwa zinaonekana kwenye Trace, kwenye sehemu nyingi, na ushafanya kazi na wasanii wengi wa Tanzania lakini pia ambao wengine ni wa South Africa, right?
Yeah. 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 Ndio.
Ningependa kufahamu ukiwa as a director na tayari umeshafanya kazi ambayo inaonekana kwenye media ambao watu wanaamini ili kazi yako iweze kuonekana kwenye Trace lazima iwe ina quality.
Yeah.
Kuna namna ambazo wao wenyewe wanaziweka.
Yeah.
Ikiwa kazi ambayo ni local hawawezi wakaionyesha kwenye TV yao, yeah.
TV International, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ningependa kufahamu Tanzania tuna directors wengi sana. Ukimzungumzia kuna Anskana, kuna Jose, wapo wengi kinoma noma. Lakini watu wengi tumekuwa hatuamini directors wa nyumbani.
Yeah.
Tunaamini nikienda South Africa ama nikienda Nigeria naweza nikashoot video na director ambaye anajua kuliko nikishoot na director wa Bongo.
Sawa.
Unadhani kwa nini wasanii wetu wa Tanzania hawaamini directors wa nyumbani lakini wanaamini madirectors kutoka outside of the country?
Okay, first of all, sisi wa Tanzania in general, our mentality brain still stuck.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni Mtanzania niko pale nje. Wa Nigeria tabia yao, club za kwao, radio wanazo, ma supermarket wanayo.
Yeah.
Mimi nikiwa na duka South Africa, Mariamu wewe Mtimanyongo, lazima uniletee polisi Mtanzania cha kwanza.
Mtanzania.
Kwa hiyo hiyo ni mentality ambayo ipo, yani like all Tanzanian. Hata sasa hivi hapa ukija kwa South Africa kama sio rafiki yangu, tutaishia mtaani, which is ni vizuri.
Yeah.
Na hata msaada siwezi kukupa msaada wa madili kwamba pita hapa pita hapa utapata hela pale, ingia huku tokea huku nikushike mkono zile.
Okay.
South Africa hawana hizo. So South Africa tu nahisi ni Watanzania wote ambao tuko nje.
Kuna kitu ambacho umekiongea na ni kitu ambacho tunakisikia pia, ambapo kwamba Watanzania wenyewe ambao wanaishi SA ni watu ambao hawapendani. Yaani hapendi kuona mwenzake anatusua.
Yeah.
Niliwahi kusikia kwamba inapelekea unaweza ukafika sehemu ukamsikia mwenzako anapata shida, alafu anaongea Kiswahili na wewe ukajifanya ujui kabisa na wala unamuelewa na unajua, lakini ukamkaushia.
Hujui Kiswahili.
Kuna ukweli wote kuhusiana na hiyo statement?
Ni kweli. Yeah, hiyo ni kweli kwa sababu hata sisi Watanzania unajua, unaona hapo kuangalia hivi ni kama Mchina, Mchina anamjua huyu Mchina wa kijijini, huyu Mchina wa mjini.
Oh, aha.
Kwa hiyo Wabongo kule tuna ile kwamba mimi nikijulikana ni Mtanzania. Yaani kama utakuwa involved au kama utani involve na mimi, yani siwezi kukusaidia kwenye matatizo yako.
Lakini nasikia kwamba Watanzania wengi wakienda South Africa hawapendi kufanya kazi.
Watanzania
Ya, wanaishia tu kufanya vitu ambavyo vya kihalifu, like kukaba watu, kufanya vitu ambavyo havistahili. Naamini labda ndo watu wengine wanaamini kwamba akisema anajenga urafiki na wewe alafu uhitaji kufanya kazi, labda unaweza ukamletea matatizo.
hapana, sio kweli, kwa sababu mimi nimefikia Johannesburg, right? Johannesburg kuna Watanzania wanafanya kazi gereji, kuna Watanzania wanauza nguo, kuna Watanzania wanauza chips, umeona? Kuna Watanzania wanafanya shughuli zao kwenye ma warehouse, ma godown pale pale Joburg. Lakini na kuna Watanzania wengine ndio wanafanya hizo shughuli za haramu unavyosema hivyo, kama ni haramu sio kitu gani, lakini wapo. Siwezi kusema kwamba hawapo.
Yeah.
Lakini sio mostly of Tanzanian hawana shughuli za kufanya South Africa. Ila ukifika South Africa unatakiwa tu ujue kwamba mimi nipo nchi ya watu na natakiwa ni copy yale mazingira. Ndio maana hata polisi wa Tanzania na polisi wa South Africa wako tofauti wakisimamishwa barabarani. Kule ana bunduki, pepper spray, handcuff, sijui nini, hanaga zile za ku, yani kwamba mimi nimevaa mkanda tu, no.
Yeah.
Na polisi wa kule pia akikufuata hivi, wewe unaona makosa afu kuna mtu mwingine pembeni yako, hamchukuliwi wote. Unachukuliwa wewe tu.
Yeah, na
Na lakini lazima awe na reason na anakuwa na search warrant. Hamna ile ya kwamba eti twende utaenda kujua kituo cha polisi, hairuhusiwi.
yeah. Huwezi ukamchukua mtu pasipo kumwambia kosa lake hapo hapo.
Na kosa lenyewe unatakiwa una statement, kwa sababu South Africa all the street they have camera. Mitaa yote na camera. These are street security. Kwa hiyo mara nyingi hata wanasema tuna kuarrest wewe kwa kosa la kuuza labda mihadarati mtaani. Ukienda kuangalia kwenye metro police camera security system, hawakuoni wewe kwenye hizo movement.
Hauwezi kuwa ukaathirika wala ukaingizwa lock up wala kuandikiwa maelezo. Kwa Watanzania kule, kila Mtanzania ana shughuli zake anazozifanya.
Kwa mara ya kwanza unafika South Africa, uliweza vipi kuendana na hiyo situation ambayo wao binafsi wanayo?
Yeah.
Like ukiwa Mtanzania unatakiwa uache ule ubongo wako huku ili uendane na wenyewe ambavyo wanaishi. Huenda umetoka tap kutoka Mbagala to South Africa, alafu ndo ile unafika unakuta wenzako wanaongea Kizulu, wanaongea English.
Yeah. Yeah. Kiingereza.
Wewe kwa upande wako ili kuchukua muda gani ili ku make sure unakuwa unaenda sawa na watu wao ili usiweze kupata niseme matatizo ama shida ambazo Watanzania wengine wanazipata tunazisikia kila siku kwenye mitandao?
Yeah, first of all nilikuwa niko very coped na watu ambao nilikuwa nao around, kwa sababu South Africa first time naingia nilifikia ndani tu, umeona. Yule mshikaji ambaye nilikuwa naye nilitoka naye hapa Bongo, akaniambia oh, ukifika kule tutafanya kazi, tuna maisha sijui nini, lakini nimefika kule mimi nimefikia ndani.
Yeah.
Jamaa akaniambia bwana, ukitoka hapo nje tu unakabwa unakufa au unapigwa kisu cha shingo. Kwa hiyo mimi nikifika hata pale reception naishia kwenye vile vioo kwa ndani, kwa sababu hata vioo wenyewe unaviona vina grill. Na siku moja nakumbuka ni usiku nimekaa nje pale baridi baridi naangalia tu kwa ndani. Mtu kakabwa hivi hivi katobolewa kisu hapa kwenye shingo, damu zinamruka hivi. Nilipanda mbio kubwa nyingi sana juu. Kwa hiyo na mimi nikasitaki kuzoeana na watu. Hata dukani nikienda naenda kama mtoto nakimbia, narudi ndani nakimbia.
Na kurudi.
Sasa kadri life ilikuwa inazidi kwenda, ile voucher kule zinaitwa airtime, unaona?
Yeah.
Yani vitu vikawa viko tofauti. Na mimi nikaanza kujifunza kidogo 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 kidogo, na lakini nilikuwa stoki nje, kwa sababu sometimes unaenda round, yani unaenda kufua nguo unakutana na watu kule wanaongeongea nini, unajikuta unapata marafiki yao wawili watatu, unaona. Basi mwisho wa siku mazingira kaa coped. Lakini sasa pale kwenye ile nyumba mimi nilihama kutokana na mshikaji. Mimi nilimwambia bwana, umenitoa Bongo, ni kipindi hiko unafanya kazi kwa Dick Sound kama kameramani wake wa kushutia magari yake nini anatengeneza. Ukaniambia tukija South Africa kazini. Sasa mimi nimekuja unaniweka ndani kama wife au kama bro. Mimi nikashindwa yale maisha. Kwa sababu mimi natafuta hela, wazazi wangu pia wanataka hela, na hapo sijawasiliana nyumbani karibia sijui miezi mingapi ishapita.
Yeah.
Basi from nowhere mshikaji tukazinguana pale. Sasa uzuri yeye mwenyewe kuna watu ambao alikuwa anafanya nao kazi kwenye production, akawa wamezinguana. Kwa hiyo wakawa wanamfuatafuata sana pale nyumbani, na washikaji wale wakawa wananijua mimi since way back.
Yeah.
Kwa hiyo uzuri kwamba walivyoniona wakawa wanatafuta means ya kunipata mimi. Na mimi kutokana nilikuwa sina simu, mwisho wa siku mimi nikaona tu nijitoe kimasomaso, nikadongoloka chini kwenye gorofa, yani tena niliondoka pale bila begi. Nikapita tu mitaa miwili kwa sababu najua kuna mtaa mmoja unakaa Tanzania pale, najua sikosi option. Kweli Mungu si Asumani. Nafika tu pale nakutana na huyo brother wangu ambaye anaitwa Roman Emmanuel Mgombele, ambaye ndo presenter kwenye kipindi cha Kutoka Ughaibuni. Jamaa yani kuniona tu kwanza akafurahi. Nikamwambia bro, mimi nishakutumia sana message Facebook. Umeona, baada ya kuwa tumepotezana. Basi ndo maisha yakaanzia pale. Kwa hiyo mimi nikaa naishi chini ya brother.
Yeah.
Umeona? Maisha yakawa yanaenda mdogo mdogo na nini, na kutoka tuko na idea ya kipindi, na mimi ndo nilikuwa editor na ndo kila kitu.
Kwa hapo nataka kusikia Kutoka Ughaibuni ni kipindi ambacho ni cha muda mrefu, sio cha jana wala juzi, cha muda mrefu.
Exactly.
Mimi nakumbuka nilikuwa nakiona kupitia kwenye station moja ya TV Tanzania, lakini nilikuwa bado niko shule, ila nilikuwa naona, mnasikia zile stories watu wanavyovipitia wakiwa wanaenda South Africa, sijui wapi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lile wazo la kukaa chini kusema okay, tufanye kitu ambacho kinaitwa Kutoka Ughaibuni lilianzia wapi?
Yeah. Wazo lilianzia kwa huyo mshikaji ambaye nilianza naye mimi maisha, yani kwamba tumeenda wote. Alikuwa na blog yake inaitwa Joe's Bongo, Jobegi Bongo, kitu kama hiko. Tukawa chat naye Facebook toka niko zangu mkoani huko Tanga.
Yeah.
Kwa tukawa tunawasiliana tu nini, naye akaja akaniambia bwana, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya video na picha.
Yeah.
Nikamwambia hii blog unajua ukibadilisha baadaye ikija kwa ya kupata matukio ya South Africa utapiga hela. Kweli jamaa wakatafuta tafuta huko namna ya kufanya vitu tofauti tofauti ili mradi kije tuje na jina fulani, ndio likaja hilo jina la Kutoka Ughaibuni. Umeona? Kutoka Ughaibuni imeanza toka 2011 huko. Umeona? Lakini kwa bado haijaanza kufanyaje? Kushutiwa na nini, zile kwa plan tu. 2012 huyo rafiki yangu sababu yuko Jobegi kule, yeye akaanza kushuti, lakini alishuti so material yani makali.
Yeah.
Kwa hiyo akaja nayo huku Bongo, mimi nika edit first time, ndio ile show ambayo iliendaga Channel 10.
Kaanza kuyakata yale material yote nini, nikaya-arrange hata zile kupiga drop nini na vitu kama hivyo, yani tukawa tunaanza kuifanyia kazi.
Yeah. Mm.
Ndio ushikaji ukaanzia hapa toka 2012 mpaka jamaa yeye akaja ku step out, kwa sababu baada ya material kurudi show ilienda kwenye TV, sponsor akaingia, unajua tena kwenye hela matatizo yanaanza.
Yeah. Yeah.
Kweli jamaa alivyoona ile imeingia, kuna watu walikuwa kwenye ile kampuni ya alikuwa hawataki.
Mm.
Akasema mimi natoka sijui nini, idea ya yetu ya vitu kama hivyo. Yeye akatoka akanihimiza hadi mimi tuachane nayo tufungue ya kwetu.
Mhm.
Lakini baadaye nikaona stories zake zimekuwa tofauti.
Mhm.
Umeona? So from there 2012, 13, 14, yani vika kama vitu havieleweki hivi. Mpaka 15, 16, 17 mimi ndo nikaenda South Africa.
Mm.
Kwa kipindi hiko chote cha katikati kutoka Ughaibuni, kipindi naendelea kufanya kazi kule, nafanya inaruka na nini na nini, lakini zikopo no movement kutokana na tayari watu washaanza kuweka vitu vyao vya ajabu moyoni.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay.
Shanisoma.
Mm.
2017 sasa mshikaji alivyoachana nayo kule 2015 mimi mwenyewe nipo huko Wasafi.
Mm.
2006 nimefanya kazi na Rumi Shairi Show kama unamfahamu.
Mhm.
Nimetoka kwa Rumi alipopata matatizo yake ndo nikaenda South Africa. Yani straight. Umeona?
Mm.
Kule ndo tukaanza sasa, mimi ndo nikawa sana shoot na edit na programs zina run kama hivyo unavyoona mpaka sasa hivi.
Mm. Okay.
Lakini wale wengine wote ambao walikuwa nyuma yangu walifanyaje? Wali give up.
Wali give up. Kwa hiyo ukabaki wewe peke yako.
Yeah. Nikabaki mimi na presenter ambaye ndo nilikuwa namuhimiza mwanangu, tupige tupige, tutatoboa, tupige tupige mpaka leo.
Okay. Natamani kufahamu challenges kwa sababu kumpata mtu alafu akwambie alivyovipitia ni sio kitu kidogo, kwa sababu ni kitu kikubwa.
Yeah. Sure.
Anakuwa recording, ana ndugu zake wanajua. Sometimes inaweza ikapelekea kumbe kijana yetu tunaamini yuko huko anatafuta maisha, kumbe anapitia changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yake.
Maisha. Yeah.
Changamoto zipi ambazo mlizipata for the first time unamfuata mtu unamwambia tunaomba ufunguke utuelezee vitu ambavyo wanavipitia? Mlitumia njia gani mpaka mtu aka appreciate akasema okay, nitazungumza, nitaongea ili Watanzania wenzangu ama vijana ambao wanatamani kuja huku wajue kuna vitu gani ambavyo wajiandae navyo kuvipokea?
Okay, challenges kwanza ni nyingi mpaka show inasimama au mtu anakubali kurekodiwa.
Mm.
Kwa sababu unajua mimi naaminigi ukizungumza hapa duniani kwenye kamera, Mwenyezi Mungu anasema pia ana kamera yake.
Yeah. Mhm.
Anakushuti, anakurekodi kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachomwambiaga mtu, naambia ndugu yangu, kumbuka kuna kufa. Utapokufa huna history duniani.
Mm.
Nobody knows ulikuwaga nani.
Mhm.
Utaishia tu kaburi lako pale ikipita grader, mtu anajenga nyumba juu basi.
Mm.
Lakini ukiwa na record kwenye TV inakuwa inasaidia. Alafu then kingine, system ya mabaharia kurudi nyumbani, ukikamatwa kule na polisi, ukirudishwa huku unapelekwa tena jela.
Yeah. Mm.
Ikiwa kule yule sio mhalifu ujue.
Mm.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi naingiza, yani nilikuwa na, yani sio nilikuwa na uwezo, na ofisi yangu peke yake iliyoungua imegharimu milioni 300. Lakini ningekuwa na insurance, government inanijua, nimejiinvolve na media na manini manini, ingekuwa easy hata kuwa mambo mengine kuwa easy.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona? Lakini yote hayo kwa sababu nilikuwa nipo kimya.
Upo kimya.
Kwa hiyo vitu vingi nawaambiaga tufanye hivi kwa mfumo huu, huu na huu, na hii itakusaidia wewe kwenye, yani hata kama kesho ukienda Tanzania unaonekana sio muuni.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa sababu shughuli ambazo unazifanya nyingine ziko ndani ya moyo wako, lakini shughuli za haki umeshawaambia mimi nauza viatu, hakuna mtu ambaye atakufanyaje, atajisikia vibaya.
Mhm.
Na ndio maana idea kutoka gaibuni nimekuja kutoka tumeona mimi binafsi yangu vijana wengi wako Tanzania wana dream ya kwenda Ulaya, lakini hawajui wakifika Ulaya na kufanya kazi gani.
Mm. Yeah.
Umeona? Unafikiria kwamba mimi nikifika kule nitamsafisha kibibi, bibi anakutemea mate kichwani.
Mm. Mhm.
Umeona? Sasa zile dharau ikiwa unajua kabisa mimi nimetoka Tanzania na la saba langu, nikifika kule nitaenda kuulizia labda mkataba kwenye viwanda vya kutengeneza sukari.
Yeah.
Ikiwa kule hauna ID, hauko, yani hauko indebted, huwezi ukafanyaje, huwezi ukapata kazi kokote.
Yeah. Mhm.
So idea ambayo inakuja kwa mbongo wote ambayo ipo kule au mtu mwingine wote wa nchi nyingine, sababu kuna nchi tofauti tofauti wako pale ndani, wanakuja na idea za biashara zao.
Mm.
Kama Nigeria wanakuja na maclub, wanakuja na maradio, wanakuja na ma TV na vitu kama hivyo.
Yeah. Mhm.
Sisi wabongo tunaogopa hata kufungua duka lako mwenyewe ukasema hili duka langu.
Mm.
Labda wewe sasa Mariamu ulikuwa na duka, yani duka na wewe utaniachia mimi, mimi nitamwachia mtu mwingine, hivyo hivyo yani.
Mhm.
Lakini nitoke nikafungua supermarket naanza biashara hapa.
Mm.
Wapo ambao wanafanya hivyo, lakini wengi wanakuwa Waoga, wengine wanaishia kati.
Na wengine nasikia hawapendi kujionyesha kama wao ni Watanzania.
Yeah, na wengine hawapendi kunyonyesha kama ni Watanzania. Na challenge nyingine, unaenda sehemu unashuti, kuna mtu tu anatokea teja au nani anakuambia, "Ah, babu mnatuchola babu, sijui nini," wanachukua vifaa.
Mm.
Mimi nishapula vifaa mara mbili South Africa.
Kabisa. Na huvipati.
Ya ukiwa mzembe uvipati. Ila mimi ni mbishi kwa sababu mimi nishaamini ukiniua tutakutana kwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ukinipiga kisu nikifa hapa nitamwambia Mungu, umeona mimi nilikuwa na haso kule. Yule kaja tu umempa imani ile ya kunipiga mimi, kaniumiza, kaniua na kanileta nizalishe sehemu nyingine. Mimi ndo na imani hiyo.
Okay.
Ya ndo maana mimi popote ninapoenda kushuti, nishaenda kushuti sehemu moja Debeni huko.
Mm.
Ni sehemu moja ambayo ni noma, lakini mimi nimeshuti na nimeondoka. Nienda kushuti sehemu moja Pretoria, nimeshuti yani sijamaliza hata kushuti.
Mm.
Wakaja washikaji wakachukua vifaa kaenda navyo under the bridge. Lakini mimi nikawafuata na huyo rafiki yangu mtangazaji. Umeona? Kwa hiyo challenges zinakuwa ni nyingi sometimes, yani kwa mfano kama sometimes unaenda sehemu mtu mwingine anakuona kama vile, ah, wewe kitu gani bwana, unajua zile.
Mm. Mhm.
Yani vitu vinakuwa ni vingi vingi kiasi kwamba mpaka unajihisi da, hasa mimi nimekuja South Africa kufanya nini?
Okay. Impact ziko vipi baada ya Kutoka Ughaibuni, kipindi ambacho watu wengi wamekifahamu, wameelewa namna maisha ambayo vijana wengi yanawakuta wanapotoka bila plan, mipango kwenda katika nchi za wenzetu, na wanapitia changamoto nyingi, wengine wanapoteza hadi maisha. Impact zimekuja vipi kwa baadhi ya watu ambao tayari kimeshawafikia kipindi na wameweza kutambua kipindi hiko kupitia nyinyi ambao mmeamua kwenda huko, lakini mkasema okay, sisi ngoja tufanye kitu ambacho hata watu wengine wanaweza wakajifunza kitu kupitia sisi?
Okay. Impact ya ni kubwa kwa sababu kuna watu ambao wanaelewa faster na kuna watu ambao wanaelewa slowly.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama upande wa watu ambao wanaelewa taratibu ni mkubwa sana kuliko ambao wanaelewa faster.
Mhm.
Kwa sababu anaelewa faster anajipanga.
Yeah. Mm.
Anaelewa taratibu, mimi mtu ananipigia simu ananiambia, "Oya, mwanangu, mimi nimesikia kwenye ile show yako kuna sehemu jengo moja linaitwa la Hiblo.
Mm. Mm.
Hilo Hiblo umeona kama teja tu kusukumana hivi kwenye jengo kuanguka chini kufa kawaida.
Yeah.
Lakini mtu anakuambia atakaende tena kwenye hilo hilo jengo.
Mm.
Sasa unaona kabisa huyo kachelewa kuelewa. Kwa sababu kama umeelewa somo, uwezo ukaniambia tena nataka nipite njia hiyo hiyo ya hatari. Kama unaona kabisa njia ya Mozambiki sio nzuri, uwezo ukapita.
Mm. Mhm.
Nishakwambia tafuta passport, tafuta document straight, na unavyoenda kule unatakiwa uwe na address.
Yeah.
Na ukifika kule wale watu ambao wapo pale ndani usiwape usumbufu.
Mhm.
Unajua unavyokaa huku nje, ndio mimi mwenyewe nimeona mazingira huku, maisha ya huku magumu sana.
Mhm.
Ukiangalia kwenye picha kule nje unaona yei, kesho naenda Bongo. Lakini ukija hapa unatamani ulie ufe.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini sasa na feel, lakini je, mimi kama mimi Mtanzania nikiwa hapa najiona kama sina cha kufanya.
Yeah.
Wewe ukiwa kule nje ya Kiingereza utafanya nini? Si utakuja kwa wateja au utakuja kwa mwizi?
Okay, moja kati ya story ambayo labda tunaweza tukasema iligusa hisia za watu wengi. Naamini nimefanya story nyingi, lakini kuna story ambayo hata wewe mwenyewe binafsi labda uliweza kuisikia ukaona kweli huyu mtu amefunguka kwa namna pekee yake, ama comments zilikuwa nyingi kuhusiana na hiyo story. Unaweza ukatuambia kidogo sana ilikuwa ni story ya namna gani ambayo labda iligusa hisia za watu wengi sana toka uanze kufanya kipindi hiko?
Kusema ukweli nisiwe mnafiki, kwa sababu Kutoka Ughaibuni ni worldwide content.
Mhm.
Bado stories ziko nyingi.
Mm.
Mpaka sasa hivi bado sijapata story in touch.
Mm.
Ndio maana unaona naingia huku, natokea huku, napita huku. Yale ambayo nayasikia ni yale ambayo kama mimi nimeyapitia. Kwa sababu mimi nishafukuzwa kwenye nyumba ya kampuni usiku wa manane, saa 8, saa 9, naenda wapi?
Okay.
Sina baba, sina mama, South Africa.
Mm.
Lakini alhamdulillah rafiki yangu mmoja Mpemba alinisaidia, akaniambia bwana njoo kae hapa, kuna sehemu mbili tatu, akanipitisha, nikapata nauli, nikarudi tena Bongo.
Uh-huh. Mm. Mm.
Hapo hapo South Africa, imagine. Sasa wewe mwenyewe fikiria kama mimi mtangazaji, mimi ni producer, director, nilifukuzwa kwenye nyumba ya kampuni usiku.
Uh-huh. Ah.
Kwa bado sijapata story ya kunisisimua.
Okay.
Yeah.
Lakini story ni zipo nyingi, kwa hiyo watu wategemee kuona vitu vingi kupitia Kutoka Ughaibuni.
Ziko nyingi. Tuna nchi 197 za kwenda.
Mhm.
Kuna sehemu panaitwa Melilla, unapajua?
No.
Ni border ya Paris, I mean France, kama moja, yani ukivuka hilo senyenge ndio umeingia France, Ufaransa.
Mhm. Mhm.
Pale pana watu wengi sana ambao wanakufa, wanavunjika mafuvu, Watanzania wapo ambao wanataka kwenda huko Ufaransa, UK, London.
Mhm.
Na hisi pale naweza nikapata story ya kusisimua.